Shughuli yetu ilianza rasmi kwa kugaiwa hina na mdhamini wetu, ambapo alitoa boksi moja kwa kila artist ambaye alikuwepo hapo hiyo siku kwa ajili ya kufanyia kazi iliyotupeleka. Na watu wote walifurahi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tuna imani event ijayo tutapata wadhamini wengi zaidi. Na tukio letu maalum likaanza, maartist wakaanza kufanya kazi zao, waliokuwa na hina zao walitumia, ambao walitumia hina tulizopewa na mdhamini wetu pia walitumia. Kila mmoja alitumia hina ambayo anaona yeye inamfaa kwa wakati huo kufanyia kazi. Wapo waliokuwa wanachora mikono, wapo waliochora miguu. Unachagua sehemu yoyote ambayo unahitaji, basi unafanyiwa kazi. Na ma-artist kama mnavyoona walikuwa busy, kila mmoja alikuwa akifanya kazi yake kwa umahiri mkubwa sana. Mimi mwenyewe sikuwa nyuma, sikutaka kupitwa na hili tukio. Kila mmoja alifanya kazi yake kwa umaridadi na kwa kuangalia kazi ya mwenzie na kuweza kujikosoa. Na hizi ndo zilikuwa baadhi ya kazi ambazo ma-artist wamefanya. Mashallahu, walijitahidi sana. Hope mwakani watafanya the best zaidi. Na pia tulipata mdhamini wa pili ambaye alituletea cookies. Hizi cookies zilikuwa ni tamu sana jamani. Siwezi kuelezea kwa maneno, lakini kwa picha unaweza ukaziona tu ni nzuri. Shukran sana Habibti kwa kujitolea. Huyu ni mwana group mwenzetu, alijitolea kwa ajili yetu kwa moyo safi kabisa. Tuna imani mwakani tutapata wadhamini wengi zaidi ambao watatusupport kwenye jambo letu hili, kwani ni jambo la heri kusaidiana kama maartist. Muda wa chakula ukafika na watu wakapata chakula, kwani muda ulikuwa ushaenda. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi watu wapate chakula kwa wakati, waweze kuenda makwao. Bila kusahau kuchukua matukio muhimu mbalimbali kwenye event yetu kama ukumbusho, kwani hili tukio ni mara ya kwanza kabisa kufanyika, halijawahi kufanyika kokote pale, na sisi tumeweza. Na hapa nikawa nawapa shukrani watu wote waliofika kwa kusupport nilichokuwa nakiwaza na kuweza kukifanikisha kwa pamoja. Shukrani sana vipenzi vyangu kwa kunishika mkono na tumeweza kwa pamoja. Henna Artist kwa pamoja tunaweza. Na hapa tukawa tunapiga picha yetu kwa ajili ya kupost. Muda ukawa umeshaisha, watu wanaondoka, wanapiga picha. Hii ilikuwa ni free time. Pia tulipata wakati wa kuweza kuagana na wawakilishi wa Zanzibar ambao walikuja kwa ajili ya event yetu. Jamani, tunavyosema event yetu ni ya watu wote, ili mradi ni henna artist unakaribishwa sana. Bila kusahau kamati yangu kuu ambayo nilifanya nayo mambo yote haya, na kumsahau huyu nitakuwa nimekosea, MC wetu official. Part 3 inakuja.